إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله تعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zanguni katika imani, kabla hatujatangaza na kusema khutba yetu ya leo, kwanza kabisa najihusia nafsi yangu kisha na nyote mnaosikiliza juu ya suala na jambo ambalo kwamba muhimu kuliko yote, suala la uchamungu. Yote tuyafanyayo na kila tunachokipigania na kila tunachokiendea mbio, mambo yote hufungwa na uchamungu. Kiwa na uchamungu kwenye mambo yako, basi utafaulu duniani na utafaulu kesho akhera. Hata kwenye sisi kuja Ijumaa kuswali, ukija kiucha Mungu kwenye kuisikiza khutba, khutba itakutibu, khutba itanitibu, khutba itanijenga, khutba itakujenga. Lakini hata kuja kwa Ijumaa kiwatwaja tusikiucha Mungu kwa kufuata maamrisho ya Mungu, ni kule tu kwamba twaenda ni Ijumaa, ada na desturi, itakuwa pia khutba hazitujengi. Kwa ajili hiyo tuweni wacha Mungu kwa yote, na ucha Mungu umetafsiriwa kwa aina tofauti tofauti, lakini tushike kwa maana yake shamili iliyokusanya. Asili ya ucha Mungu ni kufuata kila nalolitaka Mungu na kuketi mbali kila lililokataza Mungu. Khutba yetu ya leo itakuwa na unwani al-ibtila'u sunnatullahi fi khalqihi, kuonjwa na kufanyiwa mitihani ni mwenendo wa Allah tabaraka wa taala kwa waja wake. Wema waliotangulia watuambia, laqad khalaqa Allahu al-insana wa karramahu fi hadhihi al-hayat, hakika Allah tabaraka wa taala amemuumba mwanadamu na amemkirimu na kumtukuza katika maisha haya. Kweli, walaqad karramna bani adam wahmalnahum fil barri wal bahri warazaqnahum min at-tayyibati wafaddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdhila. Aya hii ukitizama kwa kina utakuta ya kwamba tafdhili ya Mungu kwetu sisi kweli iko, na ikramu ya Mungu kwetu sisi kweli iko, lakini ukitizama kwenye mingi aliyoyaleta Mungu kuonesha ikramu ya mwanadamu, ambao kwamba khutba yetu italenga hapo kwa leo, lakini angalia, thumma amatahu fa akbara. Aya hii wanazoni wasema pia ni ikramu ya mwanadamu kutoka kwa Mola wake kwenye kufa, kisha hatukuachwa hivi hivi.
Tukapangiwa mtaratibu wa sisi kwenye kuzikana. Wanazuoni wasema hii pia ni miongoni mwa ikramu za Allah tabaraka wa taala, kumkirimu mwanadamu na kumfadhilisha mwanadamu. Lakini pia isitoshe, kuna ikramu ya khutba yetu ya leo. Sisi hatukuletwa duniani ovyo. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilaina la turjaun. Ni suala hilo Mungu auliza, hivi mwadhani ya kwamba sisi tumewaumba ovyo tu na kwetu sisi hamtorejea? Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asema ayahsabu linsanu an yutraka suda, huyu mwanadamu hivi anadhani ya kwamba sisi tumemuumba kiholela, tumemuumba ovyo ovyo tu tutamwacha hivi? La, sisi tumeletwa duniani na sisi tumeumbwa na kisha kufanywa ikramu kwa Mungu kusema tabaraka alladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Kwenye hapa wanazuoni wasema kule Mungu kutuumba sisi kisha na kutuwekea kitu kinachoitwa al-ibtilau wal-imtihanu wal-ikhtibaru ni ikramu ya Mungu kwetu sisi. Yani hakutuumba tu kisha akatuacha hivi hivi, la, hawaumba kisha kwa malengo, kisha hawatukuza kwa malengo hayo. Malengo ni yapi? Ahsanu amala. Ahsanu amala ni vipi? Kupatikana ibtila, basi ni ikramu kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Sasa Ibnul Qayyim rahimahullah asema katika aya tuliyoisoma, alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, fa akhbara subhanahu an khalqi alalam, atoa habari aliyotakasika aliyotukuka kwenye kuumba ulimwengu, walmauta walhayata, na umauti na uhai, watazyina al-ardha bima alaiha, na kuipamba ardhi kwa vilivyomo juu ya ardhi, annahu lilibtilai walimtihani. Yote hayo kwa sababu ya kufanywa ibtila na mtihani na Allah tabaraka wa taala, liyakhtabira khalqahu ayyuhum ahsanu amala, ili apate kuwafanyia mtihani viumbe vyake na waja wake, ni nani mwenye kutenda amali iliyo nzuri zaidi. Akaendelea kwa kusema fa inna qaidata alhayati, hakika polisi ya maisha, allati buniyat alaiha alhayat, ambao kwamba imejengewa juu yake uhai na maisha, annaha daru mihna, hii dunia ni nyumba ya mitihani, wabtilai, na nyumba ya sisi kuonjwa, kufanywa test na Allah tabaraka wa taala. La daru saadati warakhai, si nyumba hii ya sisi kuwa na furaha na raha. Duniani tumeletwa kwa kufanywa mtihani. Sasa kwa nakala tu ya Ibnul Qayyim rahimahullah, yatosheka sisi tuwe na imani kamili kwa kwake kuifafanua aya ya Mungu kuonesha kwamba duniani tumeletwa kwa mitihani. Yote haya tulionayo leo, mitihani kwa kila sampuli na kwa kila aina. Hapo twataka kutizamwa sisi vipi tutakuwa na msimamo gani kwenye mitihani tuliopata na Allah tabaraka wa taala. Isitoshe, katika Suratul Kahfi aya ya 7 Allah tabaraka wa taala asema inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala, hakika yetu sisi tumejalia yaliyomo juu ya ardhi ni mapambo ili tupate kuwafanyia wao mtihani ni nani mwenye kutenda amali iliyo nzuri zaidi. Kwa hapo wanazuoni wakasimama wakauliza swali kwa kusema fama huwa al-ibtilau wa ma hadhihi alhayatu dunya, ni kupi huko kufanyiwa mtihani na ni kupi huko maisha ya dunia? Wakajibu kwa kusema alhayatu alibtilau walibtilau alhayat, kufanyiwa mtihani Ama maisha ni mtihani na kufanywa mtihani ni maisha, bila fariqin kabirin wala saghirin, tena pasina kuwa na tofauti kubwa wala ndogo. Imamu Nawawi rahimahullah asema albalau yakunu fil khairi washarri, mitihani huja mitihani ya kheri na huja mitihani kwa mfumo wa shari. Sasa mwanadamu tasimama vipi kwa mitihani ikija? Asema Allah tabaraka wa taala katika Suratul Anbiya aya 35, wanabluukum bisharri wal khairi fitna, tutawafanyia nyinyi mitihani kwa mambo ya shari na mambo ya kheri, wa ilaina turjaun, lakini kisha kwetu sisi mutarejea. Ibn al-Qayyim rahimahullah asema innal balaa, hakika mitihani, alladhi yusibu al-abda fillahi, yanamfika mja kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, la yakhruju an arba'ati, haitoki kwenye mambo manne ama vigawanyo vinne. Fa innahu, hakika mtihani ukija, imma an yakuna fi nafsihi, ni ima imfikie mtu kwenye nafsi yake, imfikie yeye mwenyewe, au fi malihi, au katika mali yake, au fi irdhihi, au katika heshima yake na cheo chake, au fi ahlihi wa man yuhibbu, au kwa watu wake na wale anaowapenda. Mtihani ufika kwa kufikia wewe mwenyewe, kwa kusibu, kwa kugonga wewe mwenyewe. Mtihani ukufikia, hukufikia mtihani kwa mali yako, mtihani ukufikia, hufikia kwa watu wako na unaowapenda. Mfano uko wazi, juzi ndugu zetu wa Kibokoni, Mungu awarahamu waliotangulia mbele za haki, na Mungu awape subira familia waliofikiwa na mikasa kama ile, kwa kukosa mali yao, kwa kukosa vipenzi vyao, kwa kukosa majumba yao, bali hata wengine wamechomeka wao wenyewe. Yote hii huonesha kwamba mitihani iko, na mitihani hufika kwa sampuli anaijua Mola. Ingawa kwa msimamo wangu, kwa akili finyo kwenye kufahamu mambo, kwa Mungu hakuna shari, kwa Mungu ni kheri. Litakuwa la kheri litokalo kwa Mungu, tungaona kwa mfumo wa shari, ikiwa tutakuwa na thabati kwenye kuthubutu kwenye sisi kupokea mitihani tulivyofundishwa na sheria. Lakini tutakosa kheri ya shari tuionao shari ikiwa tutapokea kwa mfumo wa shari na kukosa kuthubutu na thabati kwenye kupokea mambo vile alivyotuletea Allah tabaraka wa taala. Lakini mitihani iko. Mtu huwa na duka lako, kwenye duka kuwa nalo waenda mbio ama ulikwenda mbio mpaka kwenye kulisimamisha duka, na madeni ukadaiwa, duka lataka kusimama, basi mara wapigiwa simu saa 8 za usiku, duka lako limeshika moto. Kija ukiangalia hakuna hata kifagio kilichobakia. Msiba, mtihani umekufika. Kibinadamu lazima utateteleka, kibinadamu lazima utashtuka, lakini kuna thabati ambayo kwamba twastahili kuwa nayo. Ni wangapi watu ambao kwamba wamekosa vipenzi vyao? Huketi mwanadamu, huna mtoto, miaka ngia miaka toka, hupanda ukishuka, kwa kumfanya matibabu, kumfanyia mke wako ili upate mtoto. Mungu hukupa mtoto baada ya miaka 10, 15, mara kwenye kukupa baada ya wiki akamtukua. Ni mtihani, si mtihani? Yataka thabati juu ya hilo. Mpenzi umpendaye, mke wako umpendaye, kwenye kupata starehe ya dunia kwa kumpata mke yule, mara hatimaye mapenzi yamekolea, mahaba yamenawiri, mambo yameshtadi, Mungu amukhtari mke wako, mpaka wewe kwenye kuondokewa na yule mkwe ama mke hushikwa na wasiwasi wa kiakili, mpaka watu kwambia basi yaliyopita shapita, Oh, usiketi namna hiyo mpaka sasa hivi, lakini kwa mahaba uliokuwa nayo na kwa kumpenda kiuhakika, ukaona hata nikioa mwingine sipati pendo kwa yule nilolipata kwa mke wangu wa kwanza. Lakini ni kwamba hapokonyi Mungu isipokuwa huleta badali ambayo kwamba ni njema, lakini kwa kujua kuipokea mitihani. Na mfano huo taupija baada jalsatul istiraha. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Ndugu zanguni, imani siku zote ni nusu mbili. Al-imanu nisfani, nisfu sabri wa nisfu shukri. Mitihani ikija kutoka kwa Mungu, ikiwa ni mtihani wa kukufurahisha moyo wako, basi shukuru kwa hilo. Sisi tunao habari ya kwamba hata utajiri ni mtihani, kupawa mali na Mungu pia ni mtihani. Sasa Mungu tizama, ngoja ni muonje kwa hili, kwa mtihani huu, ngoja nimpelekee, nimwangalie mja wangu, tafaulu hafaulu. Mungu amekupa mali kisha akakuwekea kwamba kwa mwaka toa zaka, na zaka zenyewe toa kwa kima fulani na kifungu fulani. Akumulika Mungu na kutizama Mungu, mja wangu huu baada ya kumpa mali, mtihani nimempa, tafaulu atafeli. Yote hayo ni Mungu kwenye kututizama. Na likikufika lenye kukuudhi na lenye kukasirisha, basi ni mwanadamu awe na subira. Ukiwa na subira kwenye mitihani, tafaulu kwenye mtihani wako. Angalia mfano wake, an Ummu Salama radhiyallahu anha zawju nabii sallallahu alaihi wasallam. Ummu Salama mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qalat, alisema, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, nilimsikia Mtume wa Mungu rehma na amani zimshikie akisema, ma min abdin, hakuna mja yoyote, tusibuhu musiba, akafikiwa na msiba, fayaqul, kisha akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hakika yetu sisi tutatoka kwa Allah tabaraka wa taala na sote tutarejea. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, sikufiwa peke yake. Kila litakalokuudhi si makosa ukisema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ingawa limethubutu sana hilo kwa kifo, na hata sisi tumezoea kwa mfumo huo. Sasa sema, nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema hakuna mja yoyote atakayefikiwa na msiba kisha aseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, Allahumma ajirni fi musibati, ewe Mola nipe mimi ujira kwa msiba wangu huu, wa akhlif li khairan minha, na nipe mimi badali njema kwa hichi nilichokikosa. Illa ajarahu Allahu fi musibatihi, isipokuwa Allah tabaraka wa taala humpa yeye ujira kwenye msiba wake. Wa akhlafa lahu khairan minha, kisha na humpatia badali njema na bora zaidi kuliko ile iliyopita. Qalat Ummu Salama asema, falamma tuufiya Abu Salama, alipokufa Abu Salama. Abu Salama ilikuwa mume wake. Hapa tulipoambiwa zauju nabii sallallahu alaihi wasallam ni mwisho wa kisa, namna tutakavyoona mpaka akawa zauju nabii sallallahu alaihi wasallam. Sasa sema falamma tuufiya Abu Salama, alipokufa Abu Salama, qultu, nikasema kama amarani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kama alivyoniamrisha Mtume rehma na amani zimshikie, fa akhlafa Allahu li khairan minhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mungu akanipa badali njema. Mimi nilisikitika kwa kufiwa na mume wangu Abu Salama, lakini nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mafunzo aliyoyatoa, kasimama kwa mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam Nikasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mungu kanipa badali njema, kaolewa na Mtume baada ya kufa Abu Salama. Kwa Ummu Salama kufiwa na Abu Salama ni kheri ni shari? Imekuwa ni kheri kwake kwa kuolewa na ashrafu khalqillah, kiumbe kitukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini aliomba Mungu na alikuwa na thabati ya kuthubutu kwenye kusubiri kwa yale yaliyomfika na kufuata maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kapata badali njema kuolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zanguni katika imani, yote yanayotufika kwa kila sampuli na kwa kila namna, sheria yetu haikuwata kitu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha kila kitu. Abu Dharr asema, laqad tarakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wama yatiru tairu janahaihi fi samai illa dhakara lana minhu ilma. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliondoka duniani, lakini Abu Dharr asema alitufundisha kila kitu, mpaka akapiga mfano akasema, ndege juu ya anga akipepesa haya madude yake, mabawa yake, Mtume pia alitufundisha elimu juu ya hilo. Angalieni Ummu Salama hapa alifaulu kwenye mambo na alipata kilichokuwa bora zaidi kumliko Abu Salama kwa kufuata maamrisho na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo dunia imetupiga chenga, leo dunia yatutatiza, leo dunia yatuvuruga, leo dunia yatutia kisunzi, si lengine ni kuwatwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hakuna tatizo lililokosa tatuo na tiba kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lolote litakalokufika na lolote litakalonifika, wallahi wabillahi watallahi, katangulia Mtume sallallahu alaihi wasallam kutupa sisi tiba ya hayo mambo. Lakini ya Mtume tumeweka mbali na ya Mungu tumeweka mbali. Tulipoketi mbali na Mungu na Mtume, ndio hizi tabu na balaa. Hata mitihani ikitufika, si ugonjeka mtu, huonjwa mtu kwa maradhi, tukaata mafundisho ya Mtume tukaenda kwa waganga, hilo hakuna liko. Kawa hukesha kwa washirikina na waganga, jito limenifika, jito limenikumba, hapa pana mkono wa mtu. Kwa nini haraka ufike kwa waganga na tiba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iko? Sisi hufiliwa, na kwenye kufiliwa tukakufuru kwa maneno. Si hufiliwa sisi mama zetu mpaka kwatokwa na maneno, ndiye mwanangu anilishae, ndiye mwanangu anipendae, ni nani atakayenipenda? Ni nani atakayenilisha? Ni nani atakayenitizama? Maisha yangu yamekwisha. Mwanako mamangu kwako wewe ni sababu, mwanako babangu kwako wewe ni sababu. Mambo pangwa na Mungu na dunia upelekwa na Mungu, na dunia ina mwenyewe na mwenyewe ni Mungu. Lakini kwa imani dhaifu na kukosa thabati kwenye mitihani, baada ya kumsahau Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuketi mbali na maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata tukifikiwa na jema hatufahamu kwamba ni jema, na hata tukifikiwa na shari hatufahamu kwamba ni shari. La jema hatuna thabati nalo kwenye kusimama kwa wema, na la shari hatuna thabati nalo kwenye kusimama kulipokea la shari. Yote haya ni kuketi mbali na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukimaliza khutba, ndugu zangu katika imani, angalia la misiba kwenye kutufika. Wanazuoni wasema takfiru dhunubi wasayiat, ni mtu kusamehewa madhambi na makosa. Walmuradu, na makusudio, bitakfiri dhunubi, kusamehewa madhambi, huwa sitruha, ni kule kusitiriwa yale madhambi, au muhu atharuha, au muhu au kufuta atharaha, Athari yake kuifuta. Almutarattabu alaiha, ambao kwamba imefungamanishwa juu yake, min istihqaqi aluquba, ambao kwamba ilikuwa mwanadamu afikiwe na adhabu na mateso duniani. Hii kauli wanaosema Waswahili, malipo duniani, kwa Mungu ni hisabu, ama akhera ni hisabu, hawakukosea pia. Hawapa dalili iliyoko katika Suratu An-Nisa aya 123 kwenye Mwenyezi Mungu kusema man ya'mal su'a yujza bihi. Aya hii dhahaba aktharu ahlu ta'wil, kwenye kutaka kusema ya kwamba mwanadamu akitenda la makosa hapa duniani, Mungu humpa adhabu hapa hapa duniani, ili kule kwa Mungu ima hapa akuadhibu mambo yaishe, ama akuadhibu hapa na kesho ndio kufanya hesabu kwenye kukuadhibu. Lakini kweli duniani kuweza ukafikwa na mtihani na ikawa kwako si shari, kwako ni kheri. Vipi? An Yahya ibn Sa'id radhiyallahu anhu asema anna rajula jaahu almautu, kulikuwa na mtu alifikiwa na mauti fi zamani Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwenye zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala rajulu, mtu akasema hani'an lahu, pongezi kwake, mata, amekufa, walam yubtal bimaradhi, na hakuonjwa na maradhi yoyote, amekufa. Si ndio yaliyoko leo? Mtu sema Mola wangu nipe kifo cha ghafla, si ndivyo tunavyoomba? Sitaki niwe mgonjwa niteseke ama nitese watu. Sasa kuna mtu alikufa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmoja akatokwa na maneno akasema hani'an lahu, pongezi kwake, mata, amekufa, walam yubtal bimaradhi, hakuonjwa na mtihani wa ugonjwa, amekufa ghafla. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema waihak, una nini wewe? Wama yudhirika, na ni kipi kilichokujulisha wewe? Lau anna Allaha talahu bimaradhi, lau Allah tabaraka wa taala angelimonja yeye kwa maradhi, yukaffiru bihi min sayiatihi, akasamehewa yeye kutokamana na madhambi aliyoyafanya. Subhanallah. Kumbe mwanadamu kufikiwa na mambo duniani, hata maradhi yakikufika, kumbe kuna sababu pale Mungu akitaka kukusamehe madhambi yako. Ikiwa kwa sampuli hii, Mungu tupe, ingawa usitupe maradhi thakili, tupe yale ambayo kwamba takhfifu iwe sababu ya sisi kusamehewa madhambi yetu. Leo ugonjwa watusumbua, leo maradhi yatusumbua, tusisimame kuomba maradhi, lakini tuweni na ufahamu ya kwamba kwa maradhi na kwa misiba na kwa mitihani kwenye kufikia watu, Mungu husababisha watu wakafika kwenye daraja ambazo kwamba hata hawakutarajia. Kwa sisi kusubiri juu ya mitihani inayotufika ikiwa twaona ya shari, na sisi kushukuru kwa mitihani inayotufika tukiona ni ya kheri. Tukisimama kwa sampuli hiyo, hakuna mtihani utatutatiza na hakuna jambo litatutatiza. Tukomeni hapo kwa leo. Na muomba Allah tabaraka wa taala tuafikie kila la kheri, na muomba Allah tabaraka wa taala atupe thabati kwenye mitihani, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Yaqulu Allahu mukhbiran wa amiran inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma ij'al hadhihi jama'atana jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi mayyidan ma'suman. Allahumma alif bayna qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam wa jannibna al-fawahisha ma dhahara minha wa batan. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurukum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un wa aqimus salat.